10,000 unapata uniti 6, unalalamika Mikaeli mwizi kweli kweli, bora ningepata Jibril ningepata uniti 7.5. Unalalamika tayari, unatafuta mwenzio, bwana niekee hapa, anakuja anaanza 15, 30, 40, leli okay, macho anafumuka, unaanza kuona. Ikiisha macho huoni tena. Nani angeweza kuishi katika sisi? Tungekuwa tunaweka bajeti za kulala na kuamka. Maanake tunalala mapema, tunachelewa kuamka. Saa 2 mtu ushalala, unaamka saa 6 ya mchana, na ukiamka saa 6 mchana ufinyui macho, maana uniti zitaisha. Wale si unajua leo mchana wanazima umeme au hamna? Wanakwambia tunaweka bajeti ya umeme mchana tusitumie umeme, na macho ndio ungekuwa unafanya hivyo hivyo, maana una hela huoni. Ili uone utie uniti za macho. Mungu angetuumba kama wa petroli na diesel ama mapikipiki, kila yanapoenda petroli ndio inaisha au diesel, na sisi Mungu angetufanya kila tunapotembea damu ndio inaisha. Yaani ukienda spidi na damu inaenda haraka inamalizika, ukienda taratibu na damu inaisha kidogo kidogo. Kungekuwa na stesheni za kuuza damu, alafu Mungu angekuumbia mtungi maeneo hayo ukawa na mfuniko, unatembea damu ikiwa unaisha, unaenda station, mtilie ya buku 5 bwana, unatoa, anachukua mrija anamimina, anafunga, unaanza kutembea. Ukifika pale damu imeisha, unakaa chini, unainua simu, Bakosi, nenda pale bwana, kachukue kidumu cha lita 6. Unakwenda station, unachukua kidumu cha lita 6, unakuja pale unamiminiwa, unaanza kutembea. Nani angeweza kuishi? Alafu jeuri mkubwa wewe, swala inaadhiniwa, una mpango wa kuswali, unajiona wewe mjanja mwenyewe, kwa sababu Mungu hakunyimi riziki, anakupa afya. Unasikia swala huna haja nayo, unasikia jambo la dini hutaki, kwa sababu una vijana vyako viwili vitatu, una nyumba yako moja, hela hakuna ikupigi chenga, unamuona Mungu bwege mwenyewe kwamba mimi kuswali si swali na riziki itanipa. Sio maana Wadhakara asma rabbi, kisha akataja jina la Mola wake. Uitakase nafsi yako kisha utaje jina la Mola, kwa sababu kutaja jina la Mola ndilo linalookoa. Asikwambie mtu kitu kinachookoa ni kutaja jina la Mola. Kwa sababu gani? Msome Yunus alayhi salam. Yunus kakimbia katika mji wa Ninawi, aufanane na hapa labda kule Kibada. Mji huo Yunus alipofika akawaamrisha watu wafanye mambo mema, wakakataa. Baada ya kukimbia, Mungu akampiga mtihani katika jahazi likawa linazama. Nyi watu wa pwani mnajua jahazi wakati linazama ni chombo ambacho kinaendea upepo. Unapoenda upepo ndo linaenda kule kule, mkitaka kwenda huku upepo unakuja huku, unasema mnabisha. Siku moja nilifanya na mzungu mmoja Mafia. Sasa Mafia tunaiona ile pale jahazi linaenda huku, anauliza tunaenda wapi? Akaambiwa tunabisha. Akamwambia mimi sibishi bwana, naenda pale. Kumbe maana kubisha mimi, maana kubisha mnapingana na upepo. Yeye anasema mimi sibishi. Sasa Yunus kapanda jahazi, jahazi linazama. Nahodha akasema ipigwe kura, kuna mtu kamkosea Mungu. Ikapigwa kura, ikadondoka kwa Yunus, mtoseni huyo. Na kipindi hicho ikipigwa kura watu yani hawakosei baba. Yunus akasema naambiwa wewe. Mimi mtume, akaambiwa na utume wako wewe. Kuna jambo umemfanyia Mungu utoswe, sikuokoke. Pigeni tena mara pili, ikadondoka kwake, mara tatu ikadondoka kwake. Wakatokea mabausa kama 8, wakasema msitaki tufe wote, wakamkamata Yunus wakamtia ndani ya maji. Mabausa walikuwepo, sio mabausa wa sasa hivi. Sasa hivi kuna mabausa, kuna wajanja wajanja. Kuna mjinga mmoja kipindi hiko, mfalme mmoja alisema, mimi bwana natafuta bausa wa kumuoa mtoto wangu, kwa sababu mtoto wake alikuwa mwanamke. Akasema huyu mwanangu mwanamke nikifa atachukua ufalme, nitakuja kupigwa mwanamke dhaifu. Sasa nataka bausa mmoja muoe, mtampa mali zangu, mtampa ufalme, atakuwa mke wangu. Wewe utakataa mali na ufalme, unakuwa wewe mtoto wa mfalme utakataa. Walitokea mabausa kama 10,000, kila mtu akasema mimi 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 mimi. Mfalme akamwambia sitafuti bausa kwa staili hiyo bwana, na bwawa langu hapa lina mamba 400. Ukiweza kuvuka ukatokea upande wa pili kule, ndio nitakupa mwanangu, utajua wewe shujaa. Watu wakalizunguka lile bwawa, huyu hataki kumuozesha mwanawe. Mamba 400 unapitaje? Bora ungekuwa wanne ungeomba Mungu 400.
Huyu hataki huyu, basi wanajadiliana, akasikia kuna mtu kadumbukia, watu wakaanza njaa mbaya, huyu anakufa huyu, jamani, njaa mbaya anakufa huyu. Sasa yule bwana alipotumbukia, wale mamba wakastuka, huyu bwana anajiamini nini? Si tuko 400, anajiamini nini huyu? Wakaeka kikao cha dharura, wanajadiliana. Wakati wanajadiliana, mwanaume si ndo akaomba Mungu katika migongo ya mamba. Mama anakuja kushtuka, mtu kavuka. Shangwe limeingia mjini, watu wanamshangilia. Mfalme akaletwa huko katika kiti chake, akasema, akampa mkono, wewe ndio utakuwa mfalme kuanzia sasa, utakuwa mkwe wangu na wewe nitakupa mali zangu zote uzilinde. Yule bwana akamwambia, sikiliza mfalme, sina shida ya mke, sina shida ya mali, wala sina shida ya ufalme. Ninachotaka kujua aliyenisukumiza nani? Watu wakaanza, tulijua tu, kumbe kasukumizwa. Na tena watu mambo yao aende mwenyewe, kumbe kasukumizwa bwana. Sasa mabausa wakamchukua Yunus wakamtia ndani ya maji. Walipomtia ndani ya maji, Yunus akamezwa na samaki. Alipomezwa na samaki akakumbuka kumtaja Mungu katika tumbo la samaki, akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akamtaja Mungu katika tumbo la samaki. Alipomtaja Mungu pale pale, Mungu akasema fastajabna lahu, tukaitikia dua yake, wanajainahu minal ghammi, na tukamwokoa katika kiza kinene. Mungu akasema wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo tunaokoa waumini wakileta dhikri. Hakuishia pale, Mungu akasema falaula annahu kana minal musabbihin, lau kama si Yunus kuleta dhikri katika tumbo la samaki, la labisa fi batnihi ila yaumin yub'athun, angekaa katika tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa viumbe. Kaokolewa na dhikri. Nikupeni kisa, wakati naenda kwenye kisa, walikutana na mashetani wawili waliopotezana ndani ya miaka 5, kama vile wewe na mshikaji wako, alafu miaka 5 hamjaonana. Basi wale mashetani walikutana wakaanza kuambizana, je wewe, mbona umenenepa sana? Wewe mbona umekonda sana? Aliyekonda akatoa sababu, mimi nimekonda kwa sababu hivi, nimepangiwa mtu wa kumpoteza. Huyo mtu kila anachofanya anamtaja Mungu. Akiweka chakula anataka kula, na mimi nataka kula, nasikia bismillahirrahmanirrahim, chakula kinashinda. Akinywa maji na mimi nataka kunywa, nasikia bismillahirrahmanirrahim, maji yananishinda. Akimaliza kula nataka nilambe mikono, nasikia alhamdulillahi alladhi at'amani wa sakani wa ja'alani minal muslimin. Basi mimi nashindwa. Nasema niingizie, akienda chooni, anaenda chooni, nasikia Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ile anatoka nasikia kufura, akienda kula nasikia ayatul kursi. Hata akimwingilia mkewe na mimi nataka kuingilia, nasikia Allahumma jarabna shaitan wa jarabna shaitan ma razaqtana. Basi mimi nashindwa kuingilia. Nasema akilala akiamka asubuhi naye anafinywa jicho, nasikia alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi. Nasema huyu akienda kazini nitamkamata. Basi wakati anatoka nasikia bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa. Ndio maana mimi nakosa, sijui nitampata wapi. Basi mimi nakonda tu, mbona wewe mwenzangu unanenepa? Akasema nilipatwa jitu akunipoteza, alihitaji Mungu kwa lolote. Likinywa maji alipigi bismillah na kunywa wote, likila chakula lina bismillah na kula wote, likienda chooni alifata, likilala lala kwenye mapiga yake, hata likimwingilia mkewe aliombi dua na mimi naingilia huko huko. Ukimwingilia mkeo bila dua shetani naye anaingia huko. Na ndio maana tunazaliwa watoto teja. Mateja wengi Waislamu. Uongo kweli? Utasikia hajaaminiwa, kaaminiwa mara saba saba, babake na mamake hawajafanya dua. Mtoto linazaliwa suruali chini ya matako linakaa, bluetooth yote iko wazi. Alafu linakuwa tisheti yake ile kiatu chake namba 5 lina namba 10. Katika kona kiatu kinaanza kutangulia kabla mwenyewe hajafika. Alafu nakuwa na wajinga wenzee watatu sita pembeni na shuka mistari mwenyewe.
Ya 1 2 3, naruka kama chatu, 4 5 6, mvua za masika, 7 8 9, washikaji wanatisha, 10 naongeza, najua mtageza. Mwenyewe anamwambia kamua baba, kamua baba. Eti ndo mjanja huyo. Mimi kuimba najua. Alafu kuna mijitu itanifuata, tuandikie shehe, siandiki. Nakwambia ipo mijitu itanifuata kabisa, shehe tuandikie. Mimi nikikutukia nyimbo wewe unatoka. Yaani hakuna Diamond wala nani. Mimi sinakwambia. Mimi najua shehe mzee Yusufu mbona mlezi. Tulia makini, upende na mimi. Tupendane kwa dhati kama spana na nati. Tupenda miraa, acha mzaa. Nipende nijue, usinizuzue. Sijatoka mistari hiyo mimi. Natoka. Sasa leo jitu ndio hivyo hivyo, la furaha lieleweki chochote linaimba. Wewe unamtaja Mungu, ukimtaja Mungu ndio unaonekana chizi. Panda gari hapa, nenda labda unaenda zako Kongowe. Kaa sita watu watano nyuma ni sehemu. Kula kanzu yako. Alafu gari limefika hapo mbele hapo, toa tasbihi yako. Anza subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Uone kama wale watu wote waliokaa nao watasogea pembeni wale. Wataanza kipande cha baba washakiroga hiki. Hapo hapo Waislamu. Utasikia inawezekana akachukua mke wa mtu, maana uchawi mbaya huu. Eti la ilaha illallah uchawi mbaya. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo tuwe tunamtaja Mungu. Mzee Yusuf anakumbuka, niliwahi kumsimulia na ndugu yangu Bakos. Kuna siku mwezi wa Ramadhani mwaka jana ndo naingia, wakati tunatoka msikitini, mwezi umeandama, sisi hatuoni, kila tutazama mwezi hamna, tukakuta kikundi cha watu kimekaa kinatazama mwezi, na sisi tukaenda kukaa katikati, kila tukitupa jicho mwezi hamna. Tukamgusa kijana kimoja, tuonyeshe mwezi, kumbe Mungu katupeleka kwa teja moja kwa moja. Sasa sisi tukastuka na sauti yake, Ustazi, mwezi ule tena ule wa leo leo ule. Unajua tulistuka, tukataka kucheka, tukaingia mfukoni, tukatoa 2000 tukamwambia asante. Tukapigwa na mtu mwingine, ustazi na mwingine ule, tukaonyeshwa miezi miwili. Hawa wateja wanalaana kweli hawa.